Kuja nikampata akiwa na mtu kwa nyumba yangu, wakati majirani walikuwa wameniambia nilikuwa nimetoka.
Mm. Mm.
Na wakati niliongea na yeye, aliniambia nimsamehe na hataki ujue hii maneno.
Mhm. Mm.
Sasa naona hii jambo imenisumbua, imeniuma, nikaona wacha niongee ndio ukijua usikuje kuambiwa ilikuwa imeenda hivi na hivi.
Mm.
Wewe alikuelezea hiyo maneno?
We, mimi hata sijui nianze wapi.
Mm. Mm.
Alininguzia nguzia tu juu juu na unajua tu habari ya wasichana.
Mm.
Mimi sikujua lakini nilielewa ni wewe uko na mipango ya kando.
Ah, mimi siko na mpango wa kando.
Mm.
Kuna video tulimchukua, hata sijui kama ulitumiwa uone, ni kama nilikuwa nimekutumia hiyo kitu uione kwa simu.
Mhm. Mm.
Hiyo kitu mimi nilikuja nikapigiwa na jirani na nikawapata wakiwa hapa ndani.
Mhm. Eh. Eh.
Na wakati niwapata nikafanya venye nilikuwa nimeambiwa, wakafanya nini?
Mm. Mhm.
Wakafunguanisha na wakatoka.
Mm.
Then wakati walitoka alisema yeye hataki yaonekane.
Mm.
Sasa tumweke wazi, watu wasimjue. Na akaniambia nisikupigie simu sijue hii maneno imeleta shida.
Eh. Mm.
Tukaongea na mwenye alikuwa naye akasema anaweza rudisha hiyo gharama tulikuwa tumetumia.
Mm.
Akasema anatoa ngiri 150.
Eh.
Tukakaa kaa siku mbili akapiga simu akaniambia nietoke hivyo niende nimuone ako na kashamba anaweza uza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati ulienda alienda akanipea hiyo title deed zake.
Mm.
Lakini nikaangalia nikamwambia juu umenipea title si shamba yote, nitashika atafute mnunuzi, kitafuta niambie.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa tunangojea atafute mnunuzi atuambie kama tutauza nusu ama itakuwa hiyo pesa yangu venye nitaipa pata.
Mm. Utaipata.
Sasa msichana yeye leo alikuwa ametoka, alikuwa anataka ajue kama unakuja.
Eh.
Ndio naye hataki muonane.
Mm.
Sijui kama utakuja kumuita mkae kando na yeye muongee na yeye tujue shida nini ya huyu msichana.
Mm.
Juu mimi hiyo kitu iliniuma, sijaona mambo kama hiyo niliona hiyo siku. Nilikuwa naambiwa na majirani naona kama mchezo tu.
Wa. Sasa nikuulize kabla niite msichana, wewe uko sawa ukilipwa shamba
Mm. Mm. Sasa unajua hii nilio sasa sasa mimi nilikuwa nimemwambia kama yule jamaa anataka bibi nimpee waende na yeye.
ama shamba itakuwa ndio bibi ama bibi utampeana kule? Hebu nielezee hapo nishike. Mm.
Ni sawa.
Mhm.
Lakini yeye msichana naye anakataa anasema haendi na yeye.
Eh.
Unaona?
Mm.
Sasa niambia kama inawezekana nimsamehe.
Mhm. Eh.
Unaona?
Mm.
Hatarudia.
Mhm.
Nikamwambia kama atarudia tena, mimi nitakuja nimwambie sasa hiyo maisha imekuwa ngumu aende na nioe mwingine.
Mm. Mm.
Sasa kaniambia nisikuelezee hii maneno.
Mm.
Najua hii kitu juu saa yako kwa media utaiona, utakuja kuuliza kwa nini maneno ifanyika na hukuambiwa.
Hii, mimi nimeshangaa juu vile nimelea watoto wangu na heshima na njia ya kiungu.
Mm. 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 Mm.
Mimi siamini kama huyu ni msichana wangu. Ama wewe ulienda ukambadilishiwa kwa soko?
Hapana, haki ni yule wako tu.
Mm.
Hata hiyo kitu niuma sijaiona makosa kama hiyo.
Ah, sijaamini kwa sababu mimi tangu watoto wangu wakiwa wachanga nimewalea na neno la Mungu.
Mm. Mm.
Nikawambia mtu akifikia tu mahali pa kushikilia ndoa ashikilie na mikono yote.
Mm.
Mi sikumwambia ati mtu uleka na wanaume wawili.
Ukiangalia hii nyumba iko na bedroom tatu, kwa nimemwekea na sitting room moja na kila kitu iko ndani.
Mm. Yeah. Yeah.
Sio unga alikuwa amekosa, sio nini, si pesa.
Mm.
Sijui iliendaje hata hiyo kitu iliniuma sana hiyo yake juu nilimwambia sijaifanyiwa tena hivyo.
Mm. Yeah.
Nilikasirika nikaona yule jamaa nikigonga, hiyo nitarudi nifungwe bure tu.
Mm. Yeah, ungefungwa bure.
Na hakuna maana ya kuwa mtu uende ufungwe.
Mm.
Saa akalia akasema, tulitumia pesa ndio tukuje tumpate na yeye.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo gharama nilikuwa nimetumia tarudi itarudishwa.
Mm. Itarudishwa. Mm.
Na sasa ndio unaona tukaongea na huyo jamaa akasema pesa kwa ready kurudi.
Mm.
Lakini naona msichana nikamwambia tusifanye hiyo maneno, siku mbili tatu aende arudie hiyo maneno ikue imerudiwa tena.
Mm. Ikuwe ni ya kurudia rudia.
Ikuwe ni ya kurudia tena. Ama sahau tena aseme ndio nimemsamea leo, hii siku ingine niwapata kwanza kwa kitanda yangu ndani.
Mm. Mhm. Eh, na hiyo ni mbaya.
Juu iliniuma niliwapata hapa, hapa tumekanyanga ndio niliwapata hapa chini.
Hapa chini. Hata si kwa kiti.
Hata si kwa kiti, niliwapata hapa chini.
Ama uliwawekea limit ya wasipande kwa kiti.
Ah, mimi sikuwekea mtu limit. Si nyumba ilikuwa yake na nilikuwa nimetoka.
Eh, hiyo imenikera.
Nyumba ilikuwa yake na kwa chini.
Lakini niko na hofu. Huyu msichana sio wangu ule nililea. Ule wangu nilikupatia alikuwa na nidhamu, alikuwa na heshima.
Mm.
Huyu siamini kama ni yeye. Kwa nini hukuniita akiwa hapa? Ama ukuje na yeye umbembeleze vile ulimbembeleza hapo mwanzo ukimkujia kwangu, ndio nikuje tuonane, tuelewane vizuri.
Unajua ndio nilisema kwanza nikuje nikuongeleshe juu hataki ujue hii maneno.
Mm. Mm.
Then tukiongea nijue venye nitambeba kama atakubali tukuje nyumbani tuongee hiyo maneno tuone kama itaisha.
Mm. Mhm. Mm.
Atuambie venye uamuzi wake iko. Isikuwe hii ananibeba hivyo ananichezea ndogo siku mbili tatu nimpate tena ile Maneno yaendelee ama change. Najua mtu akizoea jambo ni ngumu kuacha.
Mi naonelea tungekaa chini sisi wote, kama mimi ni mama yake na wewe ukiwa bwana yake.
Mm. Mm. Mm.
Unajua unaweza mwekelea makosa yenye ana kwa sababu hayuko.
Mm.
Sasa yeye ajiongelee na pia wewe ujiongelee, ila mimi niko na shaka sana. Huyu msichana si yule wangu nililea. Watoto wangu nililea vizuri kabisa, na njia ya kuheshimiana, na njia ya heshima, na njia ya kupenda mwenzako.
Unaona mama, siwezi kudanganya nikwambie hiyo ni uongo juu unaona. Hiyo kitu nasema ni ukweli, watu waliiona na hiyo siku nitakuwekea hiyo video uione, uone hiyo kitu ni ukweli.
Mm. Mm.
Niliwapata na yule jirani nilikuwa naye hata hiyo siku nasamwambia ingia kwa hiyo kikao ndio aongee ukweli, ujue usione kama nakudanganya na muwekelea.
Mm. Eh. Mm.
Unajua unasema kama nawekelea msichana maneno na simwekelei.
Ni kweli. Huyu msichana akue.
Hiyo msichana akue.
Mm.
Juu hii maneno alifanya kama anajua tu.
Mm.
Na tulijaribu kuzungumza naye nikamwambia ama nikuite ukiwa hapo akuja aone, akaniambia hapana, ukiita mama sitafurahia, nitarudi niepe ama nijiue. Sasa nikaona badala nijiue, wacha nitumie venye nataka watu tupembeleze tuone kama atatuambia shida ilikuwa nini.
Mm. Kama atachange. Mm.
Ndio tunangoja mpaka hapo sasa. Na wewe nyumbani umewacha kukiwa aje?
Nyumbani ni kuzuri, hakuna ubaya.
Mm. Mm.
Nimeshangaa sana ukiniita na si kawaida yako huku ukiniitaita. Sasa ikabidi tu nikimbie nikuje niangalie ni nini kinaendelea. Hata nilikuwa nafikiria mko wagonjwa.
Ah, sisi si wagonjwa.
Mm.
Nilikuwa nimekuita nikujulisha hiyo maneno juu sasa hiyo maneno haki ni ngumu. Hata kwa duka huwezi toka uende unasikia aibu.
Mm. Mm.
Hata yeye ni kama alitoka saa 12 nikienda kazi. Nimerudi nikakuta sikumpata.
Mm. Yeah.
Juu nilikuwa nimekuita masaa ya saa 8 tuone kama hiyo masaa hatakuwa.
Mm. Mm.
Si utaona mpaka saa hii amechelewa, nampigia simu ananiambia bado ako town ndani na kuna jamu.
Mm. Mm.
Si unaona saa hii tukisema tumungoje utachelewa.
Mm. Sana. Ni kweli mwanangu.
Naona ni kama nitapanga hiyo siku tupatane nyumbani na yeye kama hajui.
Mm. Mm.
Na then nitamwambia hiyo maneno sijakwambia.
Eh, kama ajui. Mm.
Sasa utakuja kupata ndio nimwambie sasa, hebu ongea na yeye kidogo usikie venye atasema.
Mm. Yenyewe.
Naweke maneno wazi kwa meza, atuelezee shida ni nini.
Mm. Mm.
Ndio sioni venye yeye anajua ameolewa na arudi akuwe wanaume wawili iwezekani.
Iwezekani hiyo.
Hiyo afadhali ingekuwa mwanaume na wanawake wawili ni vizuri, lakini mwanamke wanaume wawili hiyo itakuwa ngumu.
Mm. Mm.
Tena yule jamaa niliona ni kama mlevi, ni kama mtu wa chang'aa, aleweki. Sijui alikuwa amemsikia nini.
Labda ulivyomwambia ya kwamba sharing is caring.
Mm.
Hapo sikuelewi vizuri. Kama ulisema kitu kama hiyo, naona labda alisema.
Mimi simfungiangi hapa na mwachilianga afanye yenye anafanya. Sinatoka saa 11 mimi naenda.
Mm. Yeah.
Narudi saa zingine saa 8 saa 9 huko.
Mm.
Hiyo masaa nakujanga jirani ananiambia na huku kuna mgeni anakujanga anaambiwa ni kazini yako.
Mm.
Nikamwambia, hebu nichunguzie uniambie. Akachunguza siku mbili tatu akaniambia hiyo kitu inakuanga kweli si kazi.
Mm. Mm. Si kazi.
Na ndio nikaamua nikaenda Ukambani, kuna mganga pale Ukambani.
Mm.
Akanitengenezea na dawa yake na ikakuja ikafanya kazi.
Mm. Mm. Uu, sasa ulipeleka mwanangu kwa waganga?
Hapana, mimi nilienda kutafuta kinga ya nyumba yangu na nikaona nikatengenezewa na nilitoa ngiri 100 huyo mganga akanitengenezea.
Mm. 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 Kwa huyo mganga. Eh.
Na venye itakuwa hivyo venye nitatoanisha, na ndio nilikuja nikafanya na wakaamuka.
Mm. Mhm. Mm.
Then kuamuka nikidhani anabadilika, bado hata siku hizi nakutanga ongei, yeye amenyamaza sijui ni nini.
We. Mm. Mhm.
Yaani tangu hiyo siku hana furaha.
Hiyo maneno ilimkera sana.
Ndio nilimwambia kama ni uwezo wangu ningampea yule jamaa waishi na yeye, nirudi nitafute bibi mwingine nioe.
Mm.
Ndio nilimwambia watu nyumbani wananiambia nifukuze yeye.
Mm. Mm.
Juu wenye waliona wananipigia wananiambia haistahili kukuwa na mwanamke amefanya hivyo ametoka nje wa ndoa, nafaa niwachane na yeye nitafute mwingine na nioe.
Mm. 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 Mm.
Si unaona sasa ninang'ang'ana, nilikuwa najaribu nione kama tutaongea tuambie kama atachange, kama tukimsamea hata tukimpata raundi ya pili.
Mm. Mm.
Sasa hapo mimi nitakasirika na nioe mwingine, nitaoa mwingine.
Utaoa mwingine? Hapana, na mimi hapo sitakubali kwa sababu tangu nikupea msichana wangu amekuwa mzuri, umekuwa ukimtunza.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi ile nitasisitiza kwako ni kwamba tusameheane na kila mtu hukuwa wa makosa. Kwa hivyo wakati unataka kukosolewa pia, ukimkosoa pia itakuwa mzuri. So wacha tu tuvumiliane na tusameheane. Akikuja ile wakati mtapanga mkuje, mtanipata pale nyumbani na tutasisitiza ile ya muhimu ikuwe ni kweli tusameheane na tukue wapole.
Mm.
Hii maisha haitaki hasira mingi.
Hii maisha itaki hasia, nimwambia kama sio venye najua Mungu, kama ni mwingine wangepelekwa kama wamekufa wakiwa wawili.
Mm. Ni kweli.
Lakini nikamwambia sitaki niumize mtu, juu hii ni kitu ya mtu kujipendea yeye mwenyewe, ndio alijipendea yeye mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Na nikawapata ndio nijue ukweli, sikuambiwa ati na kuanga, nilikuja nikajionea.
Mm. Ni kweli.
Sasa unaona hiyo kitu haisema tunamwekelea, inaonekana.
Ni kweli. Mm.
Na nyumbani hiyo kitu waliona.
Mm.
Juu hiyo siku nilikuwa huku na kamera nimeweka ndani na yeye hajuangi.
Mhm. Mm.
Sasa nikiambia yule mwanao mimi naangalianga naona hiyo kamera inaniambia hiyo kitu imefanyika.
Na yeye hajui nimefanyika. Mm.
Ndio nikaamua niweke kwa mitandao watu waone ni ukweli.
Mhm. Mm.
Kwa vile mtu hafai kutoa nje bibi yake nje watu wamuone, inafaa kumfunika uchi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ilibidi nikasirike nione hata nikifunika yeye uchi, hii kidonda itaisha.
Itaisha.
Itaendelea tu na kukula tu.
Ni kweli.
Afadhali niweke wazi njia hata yeye akiona sikia aibu.
Mm.
Akitoka nje watu wanamwambia ni wewe tuliona. Siku ingine hata kumbali kujifanya jambo ingine kama gani?
Mm. Ni sure kama hilo.
Kama hiyo.
Mm.
Hapo niliona alikosea, hakufurahisha.
Eh. Hata mi hiyo jambo haijanifurahisha hata kidogo, ila tu nitazidi kuwaombea Mungu kwa ile msingi tulianza nao wa maombi, tuone kama msamaha itadumu.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi wanangu nawaombea mkae salama, mkae ni maisha mazuri, mkae maisha ya amani.
Mm.
Hii maneno sijui shetani ameyatoa wapi, sijui kabisa na sikuyaelewa, ila tu nitarudi tu kwa magoti nizidi kuomba mambo iendelee mzuri.
Ni kweli. Mm.
Kwa Mungu tu ndio kuna mambo mazuri, kwa Mungu tu ndio kuna suluhisho. Kwa hivyo pia nikizidi kuwaombea, hata nawe nisaidie tuombee mkeo, at least abadilike.
Nitaomba. Tutang'ang'ana tuombe hiyo jambo tuone kama ita change.
Mm.
Juu sasa hata dada wake sikuwa naona wakiwa hivyo, mimi naonanga wakiwa straight wanapenda Mungu, hata yeye.
Mm. Mm.
Sijui ni nini ilikuja ikaingia ndani yake. Sijaona hiyo maneno akiwa nayo.
Mm.
Na sijamfikiria siku moja niseme ako hivyo.
Ni kweli.
Hapo ni sawa.
Mm.
Tunaona kama nitaingia hapa ndani angalia kama kuna kitu, then ndio nikufungue ndio uende.
Mm. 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 Hey, dasi unajisumbua sana.
Ah, sijisumbui.
Hata ungekubali tu niende kwanza, alafu hiyo siku ingine hata nami nikuje kukiwa kuzuri.
Mm. Mm. Sasa nisikuchukulia kitu.
E, usinichukulia naweza kuja nipate hapa nipate amejiua.
Eh.
Niruhusu tu nitoke hivyo ndio nione niaje huko nyumbani.
Eh.
Hata sikusema kwenye nimeenda, nimesema tu ni jambo la dharura na nikajipata tu nimetoka.
Eh. Kwa hivyo hata hutaki kutindikizwa utatoka tu.
Wacha nitoke, pengine ataweza niona na wewe afikirie mambo ingine kinyume, na unajua shetani ni muongo.
Ni kweli.
Mm.
Ah, ni sawa utaenda.
Eh,
We ukienda useme salimia hao wengine, uwaambie tutatembea na tutakuja tujue kama hiyo maneno utaiweka wazi na tuirekebishe.
eh, mm, ni kweli.
Ni sawa, tumeshukuru kama umesema unaenda.
Eh,
Nitabaki nikimngoja ngoja nione kama ataingia saa 3 saa 2 hapo ya jioni.
mm, eh, pia nami nimeshukuru, si mubaki salama.
Ni sawa. Hata wewe.
Haya, wakati mwema.
Hata wewe pia.
Haya, karibu sana mwanangu.
Haya, asante. Haya, safari mzuri.
Asante.